Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media hii leo siku ya Jumapili tarehe 24 Agosti mwaka 2025. Hamjambo, karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. And by the way, wacha tu niendelee kuwashukuru kwa kuweza kuokoa maisha yangu. Niliwaeleza kwamba nilikuwa mgonjwa na mkaweza kunisaidia, mkanichangia, mlinitoa kwenye shimo la mauti. Mimi sikukuwa na mbele wala nyuma, na sikukuwa najua kwamba mtanionyesha upendo ambao mliweza kunionyesha. Kijana wenu anazidi, ama kijana wenu afya yake inazidi kuimarika, nazidi kupata matibabu kila siku, japo hii leo vile nimeweka hichi kiti hapa, sio eti kwamba ni maringo, nimeweka hapa kwa sababu ya kizunguzungu ambayo inanichukua kidogo. So sikukuwa nataka niweze kuyumba yumba, nimeweka hapa hivi ili niweze kupata stability. Lakini hiyo kizunguzungu haina shida, hiyo ni kitu ambayo itakuja na iende. Lakini mahala ambapo mliweza kunitoa ndio ilikuwa mbaya. Mwenyezi Mungu awabariki. Nazidi kuwaombea mbarikiwe, msikose. Karibu ni wapashe kanda hii imekuwa sponsored naye Patrick Waichigo Wangari kutoka upande wa Marekani. Asante sana Mr. Patrick kwa kuweza kusponsor kanda hii. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais ameweza kutuma ujumbe mkali sana kuelekea eneo la Mlima Kenya siku chache baada ya kuweza kutoka Marekani. Unajua tangia Gachagua alipoweza kutoka Marekani hajawahi ingia kwenye rali yoyote azungumze na wananchi, ila aliweza kupiga simu kuelekea eneo la Mlima Kenya, akatumana ujumbe mkali sana, na ujumbe huo ndio nataka tuweze kuangazia hapa. Gachagua ameweza kuwaomba watu wa eneo la Mlima Kenya wote wamkatae William Ruto tukielekea uchaguzi wa mwaka 2027. So ameweza kuambia kwamba wamkatae William Ruto kabisa kabisa. Na katika maneno ambayo Gachagua aliweza kuyazungumza, nilinotice mambo mawili matatu. Number one, Gachagua ameweza kuomba watu wa Mlima Kenya kutoingia kwenye mitego yake Rais William Ruto ya kutumia hela ili kuweza kurejesha imani ya wananchi kuelekea kwa serikali. Amewaambia kwamba akileta hela nyinyi kula, ila msimchague ama msichague kiongozi yeyote wa chama chake. Number 2, Gachagua ameweza kuambia watu wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumwadhibu Rais William Ruto kwa kukataa kiongozi yeyote ambaye yupo nje ya chama cha DCP. So iwe ni chama chake Rais William Ruto, kiongozi yeyote kutoka kwa chama cha Rais William Ruto aweze kukataliwa. Hivyo ndivyo Gachagua ameweza kuambia watu wa Mlima Kenya. Number 3, ameweza kuambia kwamba watu wa Mlima Kenya wasiwachague viongozi ambao waliweza kumuondoa mamlakani. Na Gachagua alikuwa anazungumza kupitia kwa njia ya simu kuelekea kwa eneo la Mbeere North, Kanyuambora, kama sijaweza kukosea. Alikuwa anazungumza na watu wa Kanyuambora, eneo la Mlima Kenya, na Kanyuambora iko upande wa Mbeere North, mahala ambapo panatarajiwa kuja kuandaliwa uchaguzi mdogo, yani by election, baada ya Geoffrey Ruku kuweza kuchaguliwa kama waziri wa utumishi wa umma. Naomba uweze kumsikiliza Rigathi Gachagua.
Mko wapi Mheshimiwa Mukunji?
Niko hapa, Your Excellency. Tuko na watu karibu 5,000 hapa Kanyuambora.
Pande gani? Wapi mko hapo? Ni wapi mko?
Kanyuambora.
Kanyuambora hoye! Kanyuambora hamjambo? Andũ a Kanyuambora mũrĩ aro? Mũrĩ aro rĩngĩ?
Kala ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Nimekuja na salamu kutoka Amerika, mumepokea? Huko Amerika wanasema ni one term. Kanyuambora mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Kanyuambora mnasemaje? Watu ya Kanyuambora mtachagua huyo kijana wetu huyu Kevoi. Kevoi, Kevoi, wera warie. Kevoi, Kevoi, chama ni gani? Ile ya kusikiza ground. Harambee, harambee! Kevoi anatosha, hatoshi? Anaweza, hawezi? Aingie, asiingie? Watu ya Kanyuambora, mnajua JB Muturi ni rafiki yetu, si aliumizwa na William Ruto? Ati William Ruto anasema tumpatie asanti kwa sababu ya kufukuza Muturi, kumchagulia mtu ya UDA. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Mnaweza chagua UDA? No mucokie kana haria karũmĩirwo. Kasongo aende asiende? UDA iende isiende? Harambee! Kevoi, Kevoi, wĩra warie. Kevoi, Kevoi, DCP. Mimi nikiwa kiongozi wenu Mlimani, nataka nimwambie huyu Kevoi mumshikilie, mtamshikilia? Ataingia asubuhi na mapema. Saa ngapi mtamuingiza? Huyu Kasongo ataleta pesa mingi sana. Hatuwezi zika ndovu na pembe, si ndio? Pesa mkule, lakini asipate kura. Tumekubaliana? Harambee! One term. Kasongo aende asiende? UDA iende isiende? Karinda aende asiende? Karinda atakuwa one term. Karinda atakuwa one term. Nimeshukuru sana watu wa Kanyuambora. Mnataka nikuje kutembea huko? Mnataka nikuje? Nĩngũka kũmũcerera nĩguo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana watu wa Kanyuambora.
So nimeweza kupick maneno matatu manne hivi ama hoja mbili tatu hivi kutoka kwa hiyo hotuba yake Rigathi Gachagua ambaye alikuwa anazungumza na watu wa Mbeere North upande wa Embu, mahala ambapo pataandaliwa uchaguzi mdogo, yani by election mnamo mwezi wa Novemba, yani mwezi wa 11 tarehe 28. Hii ni baada ya Geoffrey Ruku kuweza kuchaguliwa kama waziri. Sote tunajua kwamba patakuwepo na uchaguzi mdogo kwenye sehemu nyingi nyingi za taifa letu la Kenya, na lengo kuu ambalo liliweza kumtoa Rigathi Gachagua upande wa Marekani ni kuweza kuandaa chama chake cha DCP kuelekea kwa uchaguzi mdogo ujao. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweza kukuomba kwa roho mkunjufu ama kwa roho kunjufu, piga subscription, kwa sababu kama kuna njia moja ambayo unaweza ukanipiga support ni kwa kuweza kupiga subscription na kubonyeza kengele, yani ku turn on notification bell, ili kipindi ambapo tutakuwa tunaachilia matukio unayapata kwa haraka sana. Ukibonyeza kengele, turn on notification bell, utakuwa notified, utakuwa unajulishwa kipindi ambapo naachilia kanda. Jambo la kwanza ambalo nimeweza kuling'amua ama nimeweza kulisikiliza Rigathi Gachagua akilizungumza hapa, na nimegundua hivi, kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, Rigathi Gachagua hataweza kupea chama chochote kisipokuwa chama chake cha DCP nafasi eneo la Mlima Kenya. Gachagua won't give any other political party a chance in Mount Kenya other than his own political party DCP. Jinsi ambavyo nimeweza kumsikiliza vizuri Rigathi Gachagua, anasema unajua aje, Watu wa Mlima Kenya wasichague viongozi ambao wapo nje ya chama cha DCP. Kumaanisha chama chake Rais William Ruto kitakataliwa. Nanielewa? Chama chake cha Rais William Ruto cha UDA kitakataliwa. So Gachagua ameweza kuambia kwamba wasichague kiongozi yeyote nje ya chama cha DCP, kumaanisha kwamba chama cha Jubilee hakitakuwa na nafasi eneo la Mlima Kenya chake Uhuru Kenyatta. Chama cha TP chake Justin Muturi hakitakuwa na nafasi. So Gachagua anataka kuweza kuhakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya litakuwa ni eneo la chama kimoja. Hata chama chake Moses Kuria hakitakuwa na nafasi. Chama chake Mwangi Kiunjuri cha TSP hakitakuwa na nafasi. So hoja ya kwanza ambayo nimeweza kusikiliza kutoka hapa, Gachagua hataweza kupea chama chochote nafasi eneo la Mlima Kenya. Namba 2, hii ama huu uchaguzi mdogo ambao utafanyika eneo la Mbeere North, mahala ambapo Geoffrey Ruku aliweza kutolewa akawa waziri, itakuwa ama utakuwa ni uchaguzi wa kujua mbivu na mbichi kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua. So Gachagua atakuwa anapasha misuli yake kuweza kuhakikisha kuona kwamba ameweza kulishikilia eneo la Mlima Kenya. Anataka kuweza kuhakikisha kwamba anashinda kile kiti cha Mbeere North. Na William Ruto anataka kutumia huo uchaguzi mdogo wa Mbeere North kuona iwapo eneo la Mlima Kenya limeweza kutoka kwenye serikali. So endapo Mbeere North itarudi kwa chama cha UDA, William Ruto atajua hata baada ya kumuondoa Gachagua bado eneo la Mlima Kenya linampenda. Lakini endapo chama cha DCP kitashinda na mtu wa Rigathi Gachagua atashinda, William Ruto atakuwa amemalizwa kisiasa kabisa eneo la Mlima Kenya. Na sote tunajua kwamba eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kumchagua William Ruto kwa wingi kabisa, kwa kuweza kumpea karibu takriban ya asilimia milioni 4. Yaani takriban ya kura milioni 4, asilimia 48 ya kura ambazo aliweza kupata katika uchaguzi wa mwaka 2022. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. So uchaguzi huu wa Mbeere North, mahala ambapo Geoffrey Ruku mwenye alikuwa wa chama cha DP chake Justin Muturi aliweza kutolewa, utakuwa ni uchaguzi wa kufa kupona kati ya Rigathi Gachagua pamoja na William Ruto. Umeweza kusikia Gachagua akiwaambia kwamba wasichague kiongozi wa chama cha UDA, wachague kiongozi wa chama cha DCP chake. Nanielewa? Umesikia akisema kwamba wamfunze William Ruto lesson katika uchaguzi mdogo ujao. Kwa kuweza kumfunza William Ruto lesson ni kukataa viongozi wake, ni kukataa vibaraka wake, ni kukataa chama chake na ni kukataa serikali yake ambayo inawanyanyasa wananchi. Number 3, na hili ni jambo ambalo linaonekana linamsumbua Rigathi Gachagua. Gachagua amegundua kwamba siasa za William Ruto ni za kutumia hela. Gachagua ameweza kugundua kwamba siasa za William Ruto ni kutumia pesa tupu, na ndiposa ameweza kuamua kuwaonya watu wa Mlima Kenya kwamba wasiingie kwenye mitego ya William Ruto kuwaonga pesa ndiposa wamkubali, wachukue zile pesa wakule, lakini wasimchague, wasichague kiongozi yeyote wa chama chake cha UDA. So amegundua kwamba yeye hana pesa za kuweza kuwaonga wananchi, na William Ruto anawaonga wananchi pesa ndiposa waweze kumpenda, and that is the reason as to why unaona Kithure Kindiki kwenye mambo ya economic empowerment, Pamoja na mambo mengine, wengine wanachukuliwa State House wanapewa pesa. So Gachagua ameweza kuambia kwamba William Ruto ameanza ku orchestrate njia ya kuweza kuwaonga wananchi kwa kuweza kutumia pesa, lakini msikilize, chukua pesa zake, ila msije mkamchagua, muweze kumfunza lesson katika uchaguzi ujao. Number 4, na jambo la mwisho, Gachagua anataka kuweza kuhakikisha kwamba ameweka muhuri, ameweka rubber stamp eneo la Mlima Kenya kuwa yeye ni kingpin. And by the way, sasa hivi Gachagua ni kingpin wa Mlima Kenya. Ni nani ambaye alikuwa anajua kwamba Gachagua mwenye serikali ilisema kwamba wakimuondoa mamlakani chini ya wiki 2 atasaulika, ataweza kupiga simu, apige simu na anazungumza watu kwa zaidi, anazungumza na watu zaidi ya 5,000 eneo la Mlima Kenya. Who thought that a time will come when Rigathi Gachagua will place a phone call and speak to a multitude of people in Mount Kenya? Nobody. So Rigathi Gachagua automatically is the kingpin of Mount Kenya. So hayo ndio maneno ambayo Gachagua ameweza kuwaambia watu wa eneo la Mlima Kenya baada ya kuweza kurudi kutoka Marekani. Sasa hivi anazidi kupumzika akiwa anazidi kupasha misuli kwa minajili ya kuanza kumpigia ama kuwapigia viongozi wa chama cha DCP kampeni kwa minajili ya uchaguzi mdogo wa Novemba. Sijui wazo lako ni lipi? Naweza ukamshauri lipi William Ruto? Naweza ukamshauri lipi Rigathi Gachagua? Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama kuna support ambayo unaweza ukanipa, unaweza ukanipea kupiga subscription pamoja na mambo mengine. Mwenyezi Mungu awabariki, tupatane kwa kanda ijayo.